Mungu aliumba mwanadamu ambaye ataweza kuwa ni mtu ambaye ni physically active. Kwa hivyo Mungu aliumba kiumbe ambacho kitakuwa kinafanyisha viungo vyake kazi. Lakini ukiangalia maisha yale tunaishi wakati wetu ni maisha ya kukalia pikipiki nibebe, gari iweze kunibeba, maisha ya kukaa kitako ofisini ama dukani kuanzia asubuhi hadi jioni. Na saa hiyo hatari sana, vile vyakula unakula ni vyakula hivi vya kutengeneza sukari kwa haraka. Kilo zako lazima ziendelee kuongezeka kwa sababu hakuna mazoezi mwili wako unafanya. Kwa hivyo kule kukosa mazoezi, kwa sababu hii ni swala ambalo haya masuala mawili yanaendeshana pamoja, kunasaidia sana kuongeza kilo zako. Kwa hivyo shughuli hizo zinapendwa sana, zinaitwa white collar jobs, kazi ambazo utakaa kwa ofisi upate mshahara bila kutokwa na jasho. Mahali ambapo hutokwi na jasho, hiyo jasho inakosa kutoka, itoe uchafu na itoe mafuta yale yako mengi katika mwili wako, na uchafu mwingine inamalizia kukaa ndani ya mwili wako, inasababisha matatizo kama ya unene ambao umepita. Swala la nutrition, tumeachana na vyakula vile ambavyo wazazi wetu walikuwa nakula, kwa sababu wazazi wetu walikuwa nakula vyakula ambavyo ni wholesome, vyakula ambavyo viko na fiber. Saa hii tunatumia vyakula ambavyo ni refined. Unga ule ambao ungetaka Kenya nzima igombe, waambie unga wa pakiti ule ambao umeweza kusafishwa usemekane hautaonekana Kenya. Sima ambayo inakorogwa kwa dakika chache watu wanakula hapo hapo, ndio imeendelea kuchangia sana kuwa na watu ambao wako na kilo zimepita. Lakini ukienda kule bara, watu wananunua mahindi wanapeleka kwa mtambo, yanasiagwa pamoja na maganda yake. Huo ni unga mzuri sana, kwa sababu uko na kile tunaita soluble and non-soluble fiber. Uko na nyuzi ambazo zitadhibiti hali ya kutengenezwa kwa sukari ama hali ya mzunguko wa sukari katika damu, na vile vile kiwango cha mafuta kitakuwa kiko chini, kwa sababu sukari ikienda ndani ya mwili ndio huwa inabadilishwa inakuwa mafuta. Lakini ukikula chakula, ukikula sima ambayo iko na imesiagwa kutokana na mahindi mazima, kiwango cha sukari katika hayo mahindi kiko chini sana, na kwa hivyo kilo zako haziwezi ongezeka, na vile vile huwezi kula sima nyingi. Hii sima ambayo ni nyepesi ya mfuko wa dukani, unaweza kula sima kubwa sana, huwa unakuta imefunika sahani nzima. Lakini pima kipimo kama hiyo ya ile unga ya bara, upimie mtu ugali huo kiwango hicho hawezi maliza hata nusu. Kwa hivyo shida kubwa ni ya kwamba katika swala la lishe tumeachana na kukula non-refined foods, vyakula ambavyo havijasafishwa. Ikiwa ni chapati tunatumia unga mweupe, ikiwa ni mchele badala ya brown rice huwa tunatumia mchele ambao ni mweupe. Hiyo ni shida ambayo imechangia pakubwa ile shida ya kuwa na unene mzito. Swala lingine, watu wengi wanasema wapendi mambo ya mboga, mboga ni za sungura. Na kwa hivyo nakuta ya kwamba ukipata anakula sima ili afurahie, anandamanisha sima na nyama, na nyama iko na mafuta, na anasema anataka kukata kilo zake haziwezi kukatika. Nyama iko na mafuta, nayo ile sima iko na starch peke yake, na starch ndio inazaa sukari, na sukari inazaa mafuta. Kwa hivyo mwisho wa siku mwili wake ni kuongezeka, utaongezeka uzito akidhani utapungua. Kwa hivyo ndio nikaandika hapa fats and sugars zinachangia, kwa sababu hii glucose itamalizia kuwa mafuta, na ndio itaendelea kutengeneza ile kitambi inaning'inia hapa chini ya mshipi ama mkanda, inaning'inia hapa. Mtu anasema anataka kupunguza kitambi. Siku hizi kitambi kinasumbua mpaka wanawake. Kuna wengine wako na kitambi kubwa kuliko cha wanaume. Na hiyo yote inachangiwa na mtu kukula mali yake. Ukishakula mali yako ikikusumbua, unaenda unatafuta daktari na anakuambia nitakupea dawa, tembe moja utakuwa na meza ni shilingi 1000 ili upunguze kitambi. Utatumia gharama kwenye chakula na vile vile katika matibabu. Kwa hivyo swala la nutrition hapa ndipo tumeanguka sana. Nadhani tukitaka kukata uzito ni mambo haya mawili tunafaa kutilia maanani sana. Swala la lishe na swala la mazoezi ni mambo muhimu sana, ndio basic. Kufanyisha mwili mazoezi, na kuna mazoezi unaweza fanya hata ikiwa hujasoma, hata ufai kwenda gym. Kama mazoezi ya kutembea hayana formula, na unaweza amua kila asubuhi utakuwa unatembea, unazunguka, unarudi kwako.
Na unatokwa na jasho na unakuwa umepunguza kilo zako. Hakuna mahali utaenda kulipa jimu ya shilingi 2000. Ni rahisi na ni mazoezi mazuri. Kwa hivyo, swala hilo la mambo ya lishe, tukirudia vyakula vya kitamaduni, sweet potato nzima vile imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Tukirudia vyakula ambavyo viko na maganda yake, unaona kwa mfano kama watermelon. Watermelon watu wengi huwa anakula sehemu ile ambayo imejaa sukari kwa sababu ni tamu. Ile sehemu ambayo iko na kijani huwa anatupa. Na hiyo sehemu ndio inasaidia sana kwa sababu imejaa madini muhimu na vile vile inasaidia kudhibiti sukari ndani ya mwili wako. Sasa ukiangalia mtu ambaye amekula melon, hata ndege akija atapata sehemu ya kukula. Tunataka kusema namna gani? Binadamu huvutiwa sana na sukari. Na utamu huwa anajiumia pia wenyewe. Sukari ingeondolewa katika dunia. Kuna vitu ambavyo vingeondolewa kabisa duniani, magonjwa mengi yanaweza kuondoka. Hivi vitu, nyama ingeondolewa kabisa, isemekane hakuna nyama dunia mzima, kuondolewe mafuta na kuondolewe sukari. Hizi vitu vitatu, hii shida tunaongea mambo yake inaweza kuondoka. Lakini binadamu naye anapenda vitamu. Na kila kitu anakuuliza ni tamu. Na ikiwa sio tamu hapendi. Kwa mfano mboga za kondeni huwa si tamu. Akina mchicha, mnavu na nini na nini si tamu. Na hizo ndizo mboga nzuri sana. Kwa mtu ambaye anataka kupata uzito, hata hafai kukaanga mboga. Anafaa kutengeneza hivyo zitiwe chumvi kidogo, akule sima ashibe. Na atumie mboga nyingi kuliko sima, kwa sababu sima mwisho wake itakuwa ni kuongeza mafuta kwa mwili. Kuna kitu kimoja, kuna siri moja ambao watu wengi hawajai kujua. Mboga vile zimeweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna secret ambayo moja dunia nzima ingeweza kuelewa, tunaweza kufaidika sana. Vile mboga ambazo zimeumbwa na Mwenyezi Mungu zimeumbwa zikiwa special, na nadhani yani mboga huwa ni dawa. Mboga ni dawa. Hizi green herbs hizi tunaziita mchicha, mnavu, mchunga, kikosho. Mboga zinaitwa na majina yake tu. Sukuma wiki, spinach, cucumbers, hizo green vegetables kuna siri moja ambayo ziko nao ndani yake, na hakuna daktari anaweza kupea dawa imepita hizo. They are low in glycemic ama low in glucose. Let us say so. They are low in glucose. Their glycemic index is low. Hiyo ndio secret tu. Na ndio unaambiwa ikiwa utatengeneza juisi ya kukunywa, uweke karoti kidogo, uweke beetroot kidogo. Kwa sababu gani? Beetroot iko na sukari nyingi na vile vile karoti iko na sukari nyingi, lakini mchicha sukari yake iko chini. Itakusaidia sana kusafisha system yako na kupunguza uzito wako. Kwa hivyo, iwapo ukiangalia kitu kama ndizi, ndizi iko na sukari nyingi, na ndio nasikia wagonjwa wengi wa kisukari wanaambiwa nini? Akule ndizi moja. Na sana sana wale watu wa Kongwe asikule ndizi nyingi kwa sababu ataachana na nyama, lakini uzito utaongezeka. Kwa hivyo mboga, vitu vya greens, cucumbers, cauliflower, hizo zinaitwa courgettes, cucumbers, spinach, hizo zote ni za maana sana. Hizo ingekuwa dunia inaweza kuzikubali, mambo na uzito mkubwa unaweza kuondoka. Lakini mtu akishapata pesa zake ni yeye na nyama, akiwa sio yeye na nyama ni yeye na maziwa, na ikiwa si yeye na maziwa ako kwenye nyama ya kuku, nyama ya samaki, hizo zote. Na ole kwetu. Ile sumu huwa tunaweka kwenye miili yetu ni mbaya sana. Mafuta yakishakaangwa vile unaona yanakaangwa, yanapikia samaki, yanaweza pikia samaki hata mwezi mzima. Yanakuwa meusi. Unaona, umewahi kuona sura yake? Mafuta yakishaungua vile yanaungua ndio upike mandazi, huwa yamebadilika kutoka food to poison. Na ndio unaona yanatoa moshi kutoka. Ile itakaanga samaki leo, kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo, unadhani iko na sumu kiwango gani? Hiyo sumu ikiongezeka ndani ya system yako, pia vile vile itachangia katika uzito wako kuongezeka, sababu mwili wako hauta function kwa njia ya kawaida, kwa sababu ni sumu imeingia ndani ya mwili wako, na kutoka pale unapata pia uzito wa mtu unazidi kuongezeka. Kwa hivyo Mambo na mafuta, mambo na frying, mikaango imechangia pakubwa. Ndio unaona wale watu wamerefuka siku zetu, anakula vitu ambavyo havitii ndani ya mchicha wake hapo na sima anatumia, na unakuta wa mtu anakaa miaka na miaka. Tuko na watu wamekaa miaka mingi, na sana sana wale watu wanakaa miaka mingi hawapatikani mjini. Wanapatikana wapi? Mashambani. Kuna watu wako na miaka 100, 100 na kitu. Unakuta mtu ako na miaka 120 anakuambia hata sijai kuugua. Kuna mzee mmoja nilishangaa ako na miaka 80, na sijui 80 ama ni 70, lakini mpaka wa leo bado anafanya mazoezi ya kukimbia. Mkewe ndiye alikuwa anatoa ushuhuda kwa TV, anasema huyu mzee wangu hajawahi kuugua. Ukimwangalia ni mzee, lakini miaka unaona ngozi imejikuja, lakini ako na nguvu, anaweza kukuangusha akurushe mbali. Mazoezi yamemsaidia na hali ya lishe. Kulielezewa mpaka vile anakula. Wewe huwezi kumpata kwenye kaimati zile mandazi za barabarani, huwezi kumpata na biskuiti na mikate ile meupe inaitwa na majina yake. Hivyo vitu tunatumia hizi ambazo tunaziita vitafunio, na sana sana tunaziita bites. Hizi tunapata tu biskuiti na tunini na tunini kwenye supermarket. Hizo zimechangia sana kuongeza uzito wetu, kwa sababu zote huwa asilimia kubwa zimetengenezwa na refined flour, unga ambao umechujwa. Na unga ukishachujwa, percentage kubwa sasa inabaki kuwa ni starch, na kwa lugha nyepesi percentage kubwa inabaki kuwa ni sukari, na kumaanisha mwisho wake ni mafuta mengi yataongezeka ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo haya masuala mawili ningesema yapewe kipaumbele. Mazoezi yapate kipaumbele na swala la lishe lipate kipaumbele. Na bila shaka daktari mkubwa wa mwili wangu ni mimi mwenyewe.